Katika dakika za lala salama kwenye mada yetu ya hii leo kuhusiana na matatizo yanayotokana na maradhi ya moyo, na nataka tu kupitia baadhi ya jumbe ambazo zimetumwa hapa. Kuna mmoja hajajitambulisha, lakini anasema inahuzunisha sana, serikali za Ulaya hugharamia magonjwa kama haya, serikali yetu haitujali. Mwingine hapa anamuuliza daktari, je, ukitumia sea salt inafadhali kutumia kuliko kutumia ile chumvi ya kawaida?
Hizo ni myth, imani tu, lakini chumvi ni chumvi, na chumvi zenye huwa ziko huku kwa maduka yetu ya kuuza vitu vya nyumbani ni kwamba utaambiwa ati wewe hii ni sea salt. Hii chumvi yetu huwa yatoka gongoni na ni sea salt. Kwa hivyo unless umeona kabisa pale kwa ingredients za chumvi yako kwamba ni nini ipo ndani, lakini chochote kenye kiko na chumvi yenye inaitwa sodium, chumvi hiyo ya kawaida sio nzuri kwa kutumia.
Naam. Na kuna mwingine hapa anasema kuwa angependa kumsaidia yule mtoto ambaye tumemwangazia mwenye maradhi ya moyo. Sasa sijui kama ni yule wa Mombasa ama ni yule ambaye alikuwa katika kaunti ya Uasin Gishu, lakini tutawasiliana na wewe ili uweze kutuambia. Kuna mwingine hapa anasema huwa wakati mwingine anashindwa kupumua, wakati mwingine anasikia uchungu kwa moyo, kupumua haraka haraka na anachoka. Nadhani ni baadhi ya dalili ambazo na kuna wengi ambao wanataja dalili mbalimbali.
Zile dalili tuliziangazia hapo mbeleni.
Labda kwa kifupi tu unaweza kuwapatia ushauri gani?
Zile dalili kama hawakusikia pale mbeleni, tulisema kwamba dalili kwamba unashindwa kupumua vizuri, ukilala kwa kitanda huwezi kulala flat, unafura miguu, moyo wapiga mbio mbio, unafura macho asubuhi, unasikia uchungu kwa upande wa kushoto wa kifua, unasikia wakati mwingine ni kwamba ukipanda mlima, kama labda uishi mashinani, ukipanda mlima unashindwa kupanda vizuri, ama ukipanda stairs unashindwa kupanda vizuri. Hizo ni dalili mojawapo. Tumbo kufura ni dalili zenye zinakwambia kwamba kuna jambo fulani linasumbua moyo wako na unafaa uende uangaliwe. Kwa hivyo kitu cha muhimu cha kuzingatia ni kwamba kama hizo dalili uko nazo, 1, 2, 3, nenda upimwe na daktari, ufanyiwe iko kipimo tunakiita echocardiogram, scan ya moyo, tuangalie kwamba moyo wako uko sawa ama haupo sawa.
Na kuna mwingine hapa anasema yeye amepunguza weight sana na yuko na hyperthyroidism na coronary disease. Kuna uhusiano gani kwa haya maradhi mawili?
Maradhi mawili yanaweza, mtu mwenye ako na shida ya thyroid, mbeleni nilikuangazia ni sababu moja ya ugonjwa wa moyo. Ukiwa na shida ya thyroid huwa unafanya moyo unapiga mbio sana, unafanya moyo unafanya kazi ngumu, kwa hivyo unashindwa, mwisho unapata kwamba pump yako pale mbele tulisema pump inachoka ama inafeli, ndio sasa tunasema moyo umechoka. Na ukiwa na shida hiyo ya coronary artery disease, kwa Kiswahili ni kutuna kwa mishipa ya moyo. Ile mishipa ikituna haipeleki damu vizuri kwa zile nyama za moyo, kwa hivyo unaanza kuwa na shida kwamba unasikia uchungu, ama ukifanya kazi kidogo damu yenye inaenda kwa nyama zile za moyo haitoshi.
Kuna mwingine hapa anazungumzia masuala ya lishe. Rose kutoka Moiben anasema hatumii sukari na maziwa, kwa ufupi yani hatumii chai, na anaumwa na mbavu upande mmoja, anahisi kama nyama zinauma pia kwenye matiti, alafu anahisi kama anadungwa na sindano. Je, inaweza kuwa ishara?
Zinaweza. Kenya tumesema kwamba mashirima na nafura kwa ujumla ni kwamba kama una dalili zozote za kusikia uchungu kifua, kuchoka, nenda uangaliwe. Maanake unajua kusema kwamba dalili moja tu inaangazia ama inazingatia ugonjwa wa moyo, lazima upimwe na daktari aangalie vizuri na ufanye zile picha na scan zenye zinahitajika ndio tuone ama tuseme kwamba mgonjwa hana ugonjwa wa moyo ama upo.
Aha. Kuna mwingine hapa Lazarus Wanyonyi pia anasema, kwanza anaanza na kesi, huwa amsomi ujumbe wangu. Haya, sasa nimeusoma. Anasema yule mtoto Mombasa nitamsaidia kwa mchango, tutawasiliana na wewe ili uweze kutoa mchango wako. Kuna mwingine anasema mtoto wangu ana shida ya kupumua wakati amelala peke yake, yawezekana kuwa na shida ya moyo na hali yuko underweight.
Hatukusema mbele, labda kwa sababu mimi si daktari wa watoto. Lakini dalili moja kubwa ya watoto wenye wana ugonjwa wa moyo ni kwamba hawaongezi kilo na hawakui kama watoto wengine. Kwa hivyo ni jambo lenye wazazi wanafaa kuzingatia na kuwa makini zaidi kwamba mtoto wako haongezi kilo, hawi mrefu, ina maana kwa sababu kazi ya moyo tumesema ni pump inapeleka zile lishe kwa viungo vingine ndio vikue. Lakini sasa kwa watoto hiyo ndio dalili ya kwanza kwamba mtoto haongezi kilo na hakui.
Haya, mwingine anauliza mtu ambaye anapata heartburn hususan wakati analala Kwanza kwa sababu amekula vyakula kama maharagwe, inaweza kumwathiri siku za usoni.
Huyu ana shida ya kiungulia, enda akaangaliwe, kisuluhishwe. Lakini pia saa zingine wagonjwa wenye wako na shida ya kisukari huwa shida yao kama wanaenda kupata mshtuko wa moyo wana dalili kama kiungulia. Kwa hivyo kama ni mgonjwa mwenye ana shida ya kisukari na anasikia kiungulia na uchungu upande huu wa tumbo, lazima aangaliwe, labda ni dalili kwamba moyo una shida.
Na mtu akibadilisha jinsi anavyoishi maisha yake, labda chakula, abadilishe chakula, aina ya vyakula anavyokula, jinsi anavyoandaa chakula, je, zile athari za maradhi ya moyo zinaweza kupungua kiasi fulani hadi ifike wakati ambapo anaweza kufanya kazi kama Teresia na Margaret?
Kweli. Ndio maana tunasema zile dawa kina Teresia na Margaret wanapewa ni dawa zenye zinafaa kuwasaidia ili wajaribu kuishi kawaida kama watu wengine. Wakizingatia lishe, wapate dawa zao bila kuzikosa, dawa zote zenye zina uwezo wa kuwafanya maisha yao yawe bora, wewe wanaweza zipata, wataishi maisha ya kawaida, wataenda kazi, watacheza na wajukuu wao, wataenda kutembelea watoto wao na watu wote wenye na watakuwa tu kama sisi wengine, na kama hatuna ugonjwa wa moyo. Kwa hivyo ni jambo lenye lazima tuzingatie, na pia tusiwadunishe hawa wagonjwa, maana naona ni kama tunawadunisha, tunasema kwamba kama moyo wako ushachoka wewe basi umechoka. Hawa wagonjwa wanafaa wawe wanaweza kuishi kawaida kama Wakenya wengine.
Margaret, kauli yako ya mwisho tu, unaweza kuambia nini wale ambao wanatazama kuhusiana na kisa chako kile ambacho umepitia, na pia labda wito ambao unaweza kutoa kwa serikali?
Kile mimi naweza sema kwa serikali isaidie watu kama sisi, kwa sababu kama una bwana utasaidia ni nani? Haya, hawa watoto ni kama hawa. Unajua kijana akipata bibi asufuriki na mama yake, hiyo inatoka hivyo. Sasa wewe ujue uko peke yako, una mzee, mtoto ameoa, sasa wewe uko peke yako na huwezi fanya kazi.
Na uweze kufanya kazi.
Je, nitapitia wapi? Si wewe utakuja tu nikute kwa nyumba. Tagogagoga huyu mama niko na siku 3 bila kuona yeye. Uingie. Kama ulikuwa na shilingi 5 yako utaniwachia. Na ule hana. Kama hizo ndawa wiki moja na kunywaga ndawa saa ngiri moja na 10. Haya, hiyo wiki unaweza pata nusu, ununue nusu. Wiki hiyo ingine ununue nusu. Inakusaidia. Kuna pale inakusaidia kwa sababu unakunywa hii moja. Hii ingine hujakunywa kwa sababu ulipata pesa ya hii. Utakunywa. Lakini sisi tunaona tuko Kenya. Kwa sababu wale wako Kenya ni wale wanakula ile matunda mzuri, lakini sisi hatujiwezi. Hakuna kitu tunafanya nini? Tunakula.
Naam.
Sasa tunaona hii serikali hakuna pahali inaenda. Kama ajui mimi na kama ajui huyu inaenda wapi? Hii serikali inashughulika na wale watu wako juu, sio masikini kama mimi.
Naam. Naam. Margaret, wewe ulikuwa umesisitizia swala hilo ambalo Teresia kunradhi, ulikuwa umesisitizia swala lile ambalo Margaret amelitaja kuhusiana na hizi dawa zifadhiliwe na serikali ili iwe rahisi kwa watu kama nyinyi ambao mnaathirika lakini hamna uwezo. Je, kuna zile kazi ambazo sio za kutumia nguvu sana ambao unaweza kufanya kwa upande wako ili uweze kujikimu na kupata dawa?
Yani ile mi naweza sema kwa sababu hata si hatuna kazi. Hata wale wenye HIV serikali imesaa wapatia kazi. Hata si tunapewa kupewa kazi na tutafutiwe ndawa kama wale wengine. Tujue hata sisi tuko grupu moja na wale. Si hao ni Wakenya na sisi ni Wakenya.
Naam. Naam.
Sasa ni naomba serikali tuangalie sisi ni Wakenya bwana. Na tutafutiwe kazi hata ikiwa sio kazi tunaandikwa. Tupewe kile tutapewa, tuweke mabiashara kwa njiani. Hata tukiweka njugu karanga tutaendelea nazo njiani.
Naam.
Naam, hebu sasa tukimalizia tu, tulikuwa tumegusia tu suala la lishe na hivi sasa tunataka kuelekea katika mkahawa wa Bridges Healthy ambayo iko katikati ya jiji la Nairobi. Tunazungumza na Eva ambaye ni mpishi katika mkahawa huo. Eva, labda unaweza kutueleza kidogo ni watu wa aina gani ambao wanakuja katika mkahawa huo? Ni wale ambao wako na maradhi ya moyo ama ni wale ambao wako na afya lakini wanataka kujiepusha na maradhi ya moyo?
Okay. Nashukuru sana. Kwa majina naitwa Evelyn. Watu ambao wanakuja kwa huu mkahawa ni watu wenye wanataka kutengeneza afya yao na kukula chakula chenye kiko na afya, na wale pia wenye wagonjwa ndio waweze kukinga hiyo afya yao na kuishi vyema.
Ambacho mnauza katika mkahawa huo ni chakula cha kiasili na pia maandalizi yako tofauti vipi ukilinganisha na mikahawa mingine?
Chakula kenye tunapika hapa kwenye hii mkahawa ni tunasema ni chakula cha organic. Hiki chakula kimetengenezwa bila madawa, ile fertilizers na pesticides. So ni chakula safi kenye kinaweza kuzuia watu kugonjeka na kinapea watu kinga ya magonjwa.
Naam, kama unaweza kutuonyesha tu kidogo vile vyakula ambavyo viko hapo, tueleze ni vyakula vya aina gani na unavyosema kuwa ni vyakula ambavyo vimekuzwa bila dawa shambani na mmeandaa kwa njia gani?
Naam. Kiangalia hichi chakula, tuko na chakula aina mingi sana. Hiki chakula sasa kama tumetayarisha chakula cha mchana. Kama hii ni chakula, ni kuku ya kienyeji imetengenezwa na cashew nuts na tumeweka mboga ya managu pale na mchele. Hii ni whole grain, the brown rice. So ukikula hii chakula ni chakula balanced, kina kukinga kwenye magonjwa mingi sana na afya yako inakuwa mzuri. Hapo ukiangalia hii ni chakula ingine ya wale wakuli nyama, kina malenge, kina peas, na tumeandaa na chapati ya unga ya brown. Na hapa kuna mboga zenye zimechanganywa zote. Hapa utapata hizi mboga, they are very high in antioxidant. Inaweza kusafisha mwili vizuri. Utapata kuna mboga za cauliflower, broccoli, carrots, courgettes. Na hapo ukitazama kuna hii ni samaki. Samaki ni mzuri sana, iko na mafuta ya omega 3 yenye inasaidia moyo wako. Na pia hapa chakula cha kawaida kenye watu wanapenda penda, kina githeri, imetengenezwa na mboga mingi. Sasa ukikula hizi chakula zote zinakupea nguvu na zinatoa ile uchoshi kwa mwili, the inflammation yenye inasaidia moyo wako kupiga kwa the normal rate, na inakuzuia kwa magonjwa ingine kama ile ya hypertension, diabetes. Na hapa kuna viandalizi vya vinywaji ya both vinywaji za matunda na vinywaji za mboga. Na hizi ni mboga zenye hazijapikwa. It's a roll salad. Inasaidia sana kwenye digestion na inasaidia tena to boost your immune system.
Na hapo inapea moyo ile nguvu yenye inastahili. Haswa kwa hii kinywaji unaona hapa, hiyo ni wheat glass. Inasaidia sana kusafisha mwili yako.
Naam. Evelyn.
Haswa hizi tu.
Naam, Evelyn, asante sana kwa kutuonyesha vile vyakula ambavyo kwa wale ambao wanataka kujikinga kupata maradhi ya moyo na pia wale ambao tayari wana maradhi ya moyo ambao wanataka tu kuboresha hali yao ya maisha. Tumeonyeshwa hapo vyakula ambavyo vimepikwa, vingine vinaonekana ni vya kuchemsha, vingine ni vile ambavyo ni vibichi kama salad kwa mfano, na matunda, ili kuweza tu kuwa na tofauti katika kile chakula unachotumia na kuboresha afya yako. Na kufikia hapo hatuna la ziada. Asante sana kwa kuchangia mdahalo wetu wa hii leo tukiwa hapa na Daktari Yubrin Moraa, Teresia Nduku na Margaret Wanjiru ambao wametueleza tu safari yao katika maradhi ya moyo.